Kama ujuavyo, familia ya Diamond Platnumz kwenye suala zima la fashion kwa siku ya jana pia waliweza kuua ile kinomanoma. Hapa tulikuwa na Nillan, tulikuwa na Nasib JR, na hawa ndio vinara wetu kwenye fashion ya jana, ambapo wamechukua mapointi kibao. Na nikujuze tu wakati unafahamu mengi ambayo yametokea kwa siku ya jana huko Trace bana, utaniandikia pia kupitia press ya maoni hapo down, kati ya Nillan pamoja na Nasib JR, nani ambaye alikuwa amekomelea pamba, nani ambaye pamba zilikuwa zimemkana. Nimeona kuna jamaa kwenye ujumbe anasema da, hili pigo la Nillan kama Papa Wemba fulani hivi. Diamond Platnumz bana ametumia gharama nyingi sana kwa usiku wa jana, kwa maana ya kwenda kwenye sherehe za Trace Music Awards akibeba familia yake nzima, akienda na private jet. Ni jamaa ambaye huaga hanaga jambo dogo, as you know. And of course mimi nakubali, moja kati ya washikaji, moja kati ya wasanii ambao kwa siku ya jana pia wameacha historia kubwa hapa barani Afrika na duniani kiujumla, basi ni Diamond Platnumz. Kwanza ameingia na familia nzima pale kwenye sherehe hizi za tuzo, na ukizingatia huenda Diamond Platnumz ndiye msanii ambaye kwa pale kwa wasanii wote, I don't know, hii sijaifuatilia sana. Tunafahamu Davido amepata mtoto juzi, Burna Boy hana mtoto bado, Rema sifahamu, na wasanii wengine kidogo bado sijakaa vizuri na list yao. Huenda Diamond Platnumz ndiye msanii aliyekuwa na watoto wengi zaidi ya wasanii wote waliokuwepo pale kwa siku ya jana, kwa sababu hata kwa wasanii walioingia na watoto zao, watoto ni Diamond Platnumz aliingia na watoto bana, watoto watatu. Bana, just imagine akiwa ameongozwa na wakike mmoja, lakini akiwa na kaka zake hao wawili, bado ni tatizo kwa upande wa Nillan. Tunafahamu Diamond Platnumz ana watoto wa kiume watatu, lakini amekuwa Bennett na watoto hao wawili. Na ana mtoto wa kike mmoja ambaye ni Tiffah D, Tiffah Dangote, na hao wote alikuwepo nao siku ya jana, ila isipokuwa Nillan ambaye ni mtoto wake aliyempata na Hamisa Mobetto. Nafikiri unakuwa unanielewa hivi. Bana, mambo yametokea mengi sana, lakini kwenye suala la fashion lime take over, kila mtu anazungumza ya kwake, namna ambavyo Platnumz alipata muda wa kupangilia his card. Nimeona amemechi pia hizi nguo za juu nini, yeye pamoja na hawa watoto zake amemechi vizuri sana, mpaka nikasema da, mama zao wanajisikiaje hawa watoto? Naona Zari hata kama yuko mbali anaona fresh tu wakiwa na mama yao mdogo Zuhura pale pembeni. Bwana we. Vutiwa pia na uwepo wa Zuchu kwenye hii familia wakati wanaingia hapa, Zuchu akiwa ameshikilia vizuri kabisa gauni la Tiffah Dangote bwana, anaingia nalo ndani. Maneno yamekuwa mengi sana, wengine wakisema mbona Zuchu kamkwida Tiffah hilo gauni, alafu Tiffah na Zuchu ni kama haviendani. Bana, Tiffah na mama yake mdogo sasa hivi. So Zuchu bana, I don't know amejipanga vipi kulea hii familia, kwa sababu ni wingi wa mambo hapa, na Tiffah Dangote anaonekana amwamini kabisa mama yake wa sasa hivi. Bana, kazi ni ngumu hii, inabidi apambane kiukweli kulea watoto kama wanne wa baba. Tukimleta na Nillan kwenye familia itakuwa poa sana. Sema Diamond Platnumz bana, kama angemwongeza na Nillan kwa siku ya jana ingekuwa fresh sana. Ni kama ameamua kukataa kabisa huyu jamaa, yani kwamba we Nillan hapana, mi yani da ndo hivyo tena mwanangu, yani mdau mimi hapana bana, wewe sio wangu. Ukizingatia pia hapo katikati stories zilikuwa nyingi kuhusiana na mambo ya Nenga na nini hivyo, yani ndio nikutoe tu wasiwasi pia kwamba soon as possible narudi na story ambayo inaeleza undani wa Diamond Platnumz kuhusiana na huyu mwanae Nillan mpaka sasa hivi. Hii imetokea kwa Mange Kimambi, so stay tuned, usikae mbali na Hot Chamber, tuko na mambo mengi sana ya kujuzana leo, na hasa hapa tumalizane kwenye mambo ya fashion hivyo. So tujue tu, na tamani kufahamu kwa upande wa fashion kati ya Nillan pamoja na Nasib JR ni yupi ambaye ulipendezwa na uvaaji wake na alikuvutia mno? Sema bana, acha nisichague side, japo nimeona baadhi ya jumbe zinaenda upande upi. Natamani uniandikie pia mwanachemba mwenzangu kwa hii fashion ya jana, kwa kile ambacho ulikitazamia, lakini pia unaruhusiwa kumpongeza Simba la Simba D. Bana, maana suala la kukusanya batoto kiasi hiki lilikuwa si jambo haba, na kina mama wenyewe tunawafahamu bana, ndio hao vichomi wanamchomoa kweli kweli baba yetu bana, akiwa anaendelea kupambania taifa, anapambania familia. Huyu mbwana ana mambo mengi sana kichwani. Bana, ukisikia kiatu changu huwezi kukivaa, ndio kiatu cha Diamond Platnumz. Kile kiatu kile.
Hicho kiatu cha Simba ndio kile alikiimba Rose Muhando. Basi bana, mimi naitwa Samba, hii hapa inaitwa Hot Chamber. Mambo ya fashion ndio hayo tena, na Simba pamoja na Nillan.
Touch of Star.